Luka sura ya 10.
Nyuma ya maneno hayo, Bwana akawachagua watu wengine 70, naye akawatuma wawili wawili wamutangulie kupita katika kila muji na kila nafasi yeye mwenyewe alipokuwa amekusudia kwenda. Akawaambia,
Mavuno ni mengi, lakini watumishi ni wachache. Basi muombe Bwana wa mavuno atume watumishi kwa kuyavuna. Muende muangalie, ninawatuma kama wanakondoo katikati ya imbwa wa pori. Musibebe fedha wala mufuko wala viatu, na musimusalimie mutu katika njia. Na katika nyumba yeyote mutakapoingia, mutoe kwanza salamu mukisema, amani ikuwe katika nyumba hii. Kama mule mukiwa mutu anayekuwa tayari kupokea amani, atakaa na amani ile muliyomutakia. Kama si vile, amani ile itawarudilia. Mukae ndani ya nyumba ile, nanyi mukule na kunywa chochote watakachowapa, kwa maana mtumishi anastahili kupewa mshahara wake. Musihame nyumba kwa nyumba. Na katika muji wowote mutakamoingia, watu wakiwakaribisha, mukule na kunywa kile watakachowapa. Muponyeshe wagonjwa wanaokuwa mule na kuwaambia wakaaji, ufalme wa Mungu umewakaribia ninyi. Lakini katika mji wowote mutakamoingia, nao wakaaji wake wasipowakaribisha, muende kwenye viwanja vyake vya makutano na kusema, tunawakungutia ninyi hata mavumbi ya mji wenu toka juu ya miguu yetu kuwa ushuhuda juu yenu. Na hata hivi mujue vizuri kwamba ufalme wa Mungu umewakaribia. Ninawaambia hakika kwamba kwa siku ya hukumu muji ule utaadhibiwa vikali zaidi kuliko muji Sodoma.
Yesu akaendelea kusema,
Ole kwako muji Korazini! Ole kwako muji Betesaida! Kwa maana kama miujiza iliyofanyika ndani yenu ingefanyika katika muji wa Tiro na wa Sidona, wakaaji wa kule wangekwisha zamani kuonyesha masikitiko yao kwa kuvaa magunia na kujipaka majivu na kugeuka toka zambi zao. Kwa hiyo siku ile ya hukumu mutaadhibiwa vikali zaidi kuliko Tiro na Sidona. Nawe muji Kapernaumu, unafikiri kwamba utapandishwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka chini katika kuzimu.
Yesu akaongeza kuwaambia wanafunzi wake,
Yule anayewasikiliza ninyi ananisikiliza mimi. Yule asiyewapokea ninyi hanipokei mimi, na yule asiyenipokea mimi hamupokei yule aliyenituma.
Wale wanafunzi 70 wakarudia wakijazwa na furaha, nao wakasema,
Bwana, hata pepo wanatutii tunapowaamuru kwa jina lako.
Naye Yesu akamwambia,
Nilimuona Shetani akianguka kama umeme toka mbinguni. Muangalie, nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na mamlaka ya kumshinda yule adui Shetani, wala hakuna kitu chochote kitakachowazuru. Hata hivi musifurahi kwa sababu pepo wanawatii, lakini mufurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Saa ile ile Yesu akajazwa na furaha kwa uwezo wa Roho Mutakatifu, naye akasema,
Ee Baba, Bwana wa mbingu na dunia, ninakushukuru kwa maana mambo uliyoyaficha kwa watu wenye hekima na elimu umeyafunua kwa wanaokuwa wadogo. Ndiyo Baba, hayo yote ni kutokana na mapenzi yako. Baba yangu, umeweka vitu vyote katika mikono yangu. Hakuna mutu anayemjua mwana isipokuwa Baba, wala hakuna anayemjua Baba isipokuwa Mwana, na yeyote ambaye Mwana anataka kumjulisha kwake.
Kisha Yesu akawageukia wanafunzi wake wakiwa peke yao, akawaambia,
Heri watu wanaoona mambo yale munayoona. Kwa maana ninawaambia, manabii wengi na wafalme walitamani kuona mambo munayoyaona, lakini hawakuyaona, na kusikia maneno munayoyasikia, lakini hawakuyasikia.
Halafu mwalimu mmoja wa sheria akasimama na kumuuliza Yesu kwa kumupima,
Mwalimu, Nifanye nini kusudi nipate uzima wa milele?
Yesu akamujibu,
Imeandikwa namna gani katika sheria? Unaielewa namna gani unapoisoma?
Mutu yule akamujibu kwa maneno haya:
Umupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu yako yote na kwa akili yako yote. Vile vile umupende mwenzako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
Basi Yesu akamwambia,
Umejibu vizuri. Fanya sawa vile unavyosema, nawe utaishi milele.
Lakini kwa kutaka kujipatia haki, yeye akamuuliza Yesu,
Mwenzangu ni nani?
Yesu akajibu akimwelezea,
Mtu mmoja alitoka Yerusalema akishuka kwenda Yeriko. Alipokuwa katika njia, akashambuliwa na wanyang'anyi, wakamuvua nguo, wakamupiga-piga, wakajiendea wakimwacha karibu kufa. Kukatokea kuhani mmoja akishuka katika njia ile ile. Wakati alipomwona yule mtu, akapita pembeni na kujiendea. Vile vile Mlawi mmoja akafika kwenye nafasi ile, naye alipomwona mtu yule akapita pembeni na kujiendea. Lakini Msamaria mmoja alikuwa akisafiri vile vile katika njia ile. Akafika kwenye nafasi ile yule mtu alipokuwa. Wakati alipomwona, akamusikilia huruma. Akajongea karibu naye, akamutunza vidonda, akivimwangia divai na kuvimimia mafuta na kuvifunga na vitambaa. Kisha akamupandisha juu ya punda wake na kumupeleka kwenye nyumba ya kupangisha wageni na kumuchunga. Kesho yake akatwaa vikoroti viwili vya fedha na kuvitoa kwa mwenye nyumba akimwambia, "Umuchunge mtu huyu na fedha zingine utakazotumia zaidi ya hizi kwa matunzo yake nitazilipa kwako nitakaporudia."
Halafu Yesu akamuuliza yule mwalimu wa sheria,
Kati ya hawa watatu ni nani aliyemtendea yule mtu aliyeshambuliwa na wanyang'anyi kama vile mwenzake?
Naye akajibu,
Ni yule aliyemsikilia huruma.
Halafu Yesu akamwambia,
Kuenda nawe ufanye sawasawa.
Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakisafiri, wakaingia katika kijiji kimoja. Kule mwanamke mmoja aliyeitwa Marta akamukaribisha ndani ya nyumba yake. Marta alikuwa na dada yake mudogo aliyeitwa Maria. Huyo aliikaa mbele ya Bwana akisikiliza mafundisho yake. Lakini Marta alikuwa anafungwa na kazi nyingi za nyumba. Kwa hiyo akamwendea Yesu na kumwambia,
Bwana, haikuangaishi kitu kuona jinsi dada yangu anavyoniachilia kutumika mimi peke? Umwambie anisaidie.
Bwana akamujibu,
Marta, Marta, kwa nini unahangaika na kusumbuka kwa ajili ya vitu vingi? Kuna kitu kimoja tu cha lazima. Maria amechagua kitu kinachokuwa kizuri zaidi ambacho hakuna mtu atakayekiondoa kwake.